Vipi? Mbona unaniangalia sana? Kuna tatizo lolote?
Nakushangaa wewe kutokea ndani ikiwa nimetoka nimeacha mlango nimefunga. Na unawezaje kuingia ndani kwa watu wakati wenye nyumba hawapo?
Acha mawazo ya kijinga. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa kwenye hii nyumba unaishi wewe peke yako, hauishi na watu wengine?
Sina maana hiyo. Na unajua fika kuwa naishi na mama yangu pamoja na kakangu Gemba. Ila mama hayupo, isipokuwa kakangu Gemba ndio yuko ndani. Na nilimwacha akiwa amelala. Ndio maana nakushangaa sana.
Usiwe na wasiwasi. Mimi nilikuwa ndani na mamako. Tumepiga stori nyingi sana baada ya kuwa haupo. Tuachane na hayo. Haya ni issue sana. Vipi? Baadaye unaweza ukaja geto?
Mdogo wangu, unafeli. Tena unafeli pakubwa tu. Usitaki kuniambia na wewe umeanza kufanya ushenzi ninaofanya mimi dada yako.
Dada, mbona unaongea maneno magumu hivi? Ni ushenzi gani unaozungumzia? Au kwa sababu nimechelewa kurudi nyumbani? Na unajua kabisa nilikuwa kwenye masomo yangu ya ziada.
Nadhani utakuwa hujanielewa vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Ulipookotea kuni, mimi nilishachuma kamba kitambo sana. Kwa hiyo huo ujinga na upumbavu unaofanya, hiki chuo kitakushinda mapema sana.
Dada yangu nakupenda tena zaidi ya sana, lakini umekuwa ukiongea maneno magumu sana kwangu. Tafadhali naomba uniambie wapi nilipokosea kuliko kuendelea kuniongelea kimafumbo.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi nauza huu mwili sio kwa kuwa ninapenda, ni kwa sababu wewe usome na maisha mengine yaendelee. Lakini kama na wewe umeamua kujiunga na kwenye hichi chama, haya, tuongozane tukafanye kazi.
Hapana, mbona mimi sikuwa kwenye hayo mambo? Haki ya mama tena na hapa, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Na kama uamini, mpigie mwalimu simu muulize.
Sawa, mimi naondoka, naenda kazini. Pesa yako unajua mahali ilipo. Halafu una siku mbili hujabadilisha hizi nguo. Fanya ukaoge, ubadilishe hizi nguo.
Okay dada, nimekuelewa. Nikutakia safari njema.
Mama, kuna wakati mgumu sana, inabidi tuwashirikishe hata wazee wa mbali nje ya mji wetu, kwa sababu hivi vita tulivyo navyo hata hatujui tunapigana na nani.
Unachosema ni kweli, maana mimi kuna kitu kinanichanganya sana sana. Yaani najiuliza mpaka sasa hivi ni nani atakuwa amechukua hicho kivuli. Najiuliza hadi sielewi, nazidi kuchanganyikiwa.
Nakuelewa sana mama, na najua jinsi gani moyoni mwako unavyoumia, na sijui ni vita vya aina gani katika huu ulimwengu wa wanadamu. Wana chuki, wana roho mbaya, lakini umefika kwa Bwana Asaa, usijali, hayo tutayamaliza.
Ni kweli mkuu, katika jambo linalochanganya ni kujiuliza na kupata jibu ni nani aliyechukua hicho kivuli. Maana mpaka sasa hivi sijui, na sijui napigana na nani, na sijui ni kwa nini alichukua hicho kivuli.
Najua yote uliyosema, na najua kwamba ndani kwako kuna mwili usio na kivuli.
Nitafanya hivyo. Na vipi kuhusu kuzika huo mwili? Maana unavyozidi kukaa siku nyingi utaharibika.
Kuhusu mwili usiwe na wasiwasi. Wakati uko chini yetu haupasi kuharibika mpaka pale tutakapomjua nani kachukua kivuli chetu. Lakini nimefurahi sana na ujio wako. Pia yale tuliyoyaongea naomba uyazingatie na usiyasahau.
Mbona aje tu bila taarifa? Haujapiga simu, haujanipanga kitu chochote kile. Unakuja unavyotaka wewe. Ni maana kuwa unanimudu sana, si ndio?
Unaona mimi mjinga, si ndio? Sio mwenyewe uliongea kwa kauli yako kwamba mimi nije geto. Au na mimi nafagilia.
Mimi nimekupanga uje geto. Saa ngapi? Na muda gani ambao mimi nimekutana na wewe nikakupanga uje geto? Bila shaka kichwa chako hakipo sawa. Umetoka huko mavurugu ya mambo yako mengine, unakuja hapa kwa kigezo cha kusema kwamba nimekuambia uje geto. Saa ngapi na muda gani?
Unajizima data, si ndio? Kwa kauli yako mwenyewe ulikuja nyumbani kwetu ukaniambia kwamba nije geto. Ko na kushangaa
Mimi nimefika kwenu saa ngapi? Mimi sijakutana na wewe kwenu. Alafu sikia nikwambie. Mimi leo nilikuwa sina ratiba kukutana na wewe. Nilikuwa naenda huku kwenye mishemishe zangu. Ila kwa sababu umekuja, shika funguo hii hapa. Ingia ndani.
Sana. Vipi? Mbona nyumbani kwangu? Bila shaka utakuwa na tatizo, maana nakujua wewe huwa haulazi damu.
Wala hujakosea. Shoga yangu, nimepata kibwana hicho kina hela, sio mchezo yani, ila nakiogopa. Nikawaza nikaona bora nije nikuambie ili ujue ninapokwenda.
Umefanya la maana sana, maana siku hizi wanaume sio watu wazuri, wapo tu kwa ajili ya kutuchezea utu wetu. Mi mwenyewe jana nimekutana na mkaka mmoja anaitwa Asumani Ukio, si akataka kuhamia upande wa pili, we eti kanipa pesa nyingi. Kwa hiyo na wewe kuwa makini.
Ndio maana nikawa nimeogopa, nikaona nisiende bila kuja kukuambia. Ila kwa ninapomuona yule hana tabia mbaya, namuhofia tu kwa sababu ya ugeni wake.
Sawa, we nenda, lakini usinisahau. Si unajua tena hali yenyewe sio nzuri, na pesa nayo imekuwa ngumu kweli yani, na huu ni mwisho wa mwaka.
Usijali, mi naenda. Nadhani baadaye naenda kwenye ile loji ya Digube. Ipo Majengo. Bye.
Bye.